Ufunuo 6, tuanzie hapo kwanza. Nataka tujifundishe juu ya zile tembe saba ama mihuri saba ambao itakaofunuliwa nyakati za mwisho na mwana kondoo. Tuanzie muhuri wa kwanza, tuone Yesu atakapofungua huu muhuri wa kwanza nini kitakachopatikana. Kisha nikaangalia wakati mwana kondoo alivunja ile lakiri ya kwanza miongoni mwa zile saba, ndipo nikasikia mmoja wa vile viumbe nne mwenye uhai akisema kwa sauti kama ya radi, "Njoo." Nikatazama, na hapo mbele yangu alikuwepo farasi mweupe. Yeye aliyempanda alikuwa na upinde, naye akapewa taji, akampanda akatoka akiwa kama mshindi aelekeaye katika kushinda. Aelekeaye katika kushinda. Hiyo ni tembe la kwanza Yesu alipoivunja. Kesho siku ingine tutaendelea na tutaendelea tembe la pili. Dada yangu, ndugu yangu, nyakati hizi tuko nyakati za mwisho. Ni vizuri kuweza kuelewa kitabu cha Ufunuo vile inaendelea, kwa sababu hii ni mambo ambayo itakuja kutimia. Yohana alipofunuliwa aliambiwa kwamba hii haina budi, lazima itatimia. Hii lazima itakuja kutimia, na ni vizuri tukaweza kujifundisha vile kutakuwa. Hivi ndivyo kutakuwa. Wacha kesho tutaendelea na hiyo ingine. Naomba tu uwe tayari. Ukiwa pale hujaokoka, ni vizuri uweze kuokoka, ni vizuri uweze kuwa tayari, kwa sababu lazima hii itaweza kutimia. Kwa hivyo tembe la kwanza litakapofunguliwa, farasi mweupe ataonekana. Yeah, atashuka huku, ataonekana huku, kwa sababu lazima itatimia ile, na hiyo itakuwa ya kwamba inaonyesha kwamba kabisa tumefika nyakati za mwisho kabisa. Mungu awabariki. Kesho ama siku nyingine tutaweza kuendelea na tembe la pili. Mbarikiwe sana na Mungu. Asanteni, na baraka za Mungu ziwe nanyi mkijitayarisha na mtu akikata kauli ya kumpokea Kristo. Amen, amen.